Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nami niungane na wote walionitangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fadhila zake alizotuwezesha leo kufikia kwenye maadhimisho haya muhimu ya miaka 62 ya uhuru, lakini pia kwenye mkutano huu wa kwanza wa kitaifa wa Dira ya Taifa ya Maendeleo tukiwa buheri wa afya. Ama kwa hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuhifadhi na kuiweka nchi yetu katika amani, utulivu na umoja wa kitaifa ambao tunaendelea kujivunia. Lakini mbili, nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa kujumuika nasi kwenye sherehe hizi ambazo kwa mwaka huu zinaadhimishwa katika mtindo wa kihistoria kwa kuwa na mkutano wa kwanza wa kitaifa wa Dira ya Taifa ya Maendeleo. Vile vile nitumie fursa hii kuungana na Watanzania wote kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais kwa kutambuliwa rasmi na jarida maarufu duniani la Forbes kuwa mwanamke wa pili shupavu barani Afrika. Hii ni mara ya tatu mfululizo kwako wewe kupata ushindi huo kila mwaka. Tumpigie makofi rais wetu. Sote tunakumbuka kuwa tarehe 5 mwezi huu wa Disemba mwaka huu 2023, jarida hili la Forbes lilimtangaza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mwanamke wa pili shupavu barani Afrika na ndiye mwenye maono ya maendeleo na hasa kuhamasisha wanawake kwenda kwenye barabara ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya si tu yako wewe binafsi, bali ni sifa kwa taifa letu la Tanzania. Hii inatokana na uongozi wako mahiri ambao umeonyesha katika nyanja mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, leo hii ni siku ya maadhimisho, lakini kwa kuwa tukio hili linafanyika kwa namna ya kumbukumbu ya nchi ya uhuru wa nchi yetu, kwa utaratibu ambao leo tunakuja hapa kwa kuandikwa kwa Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025 mpaka 50, na mikoani kulishapewa kwa maagizo kwamba kila mkoa uendelee kutekeleza sherehe hizi au uadhimishe sherehe hizi kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa shughuli za kijamii, ikiwemo makongamano ya kujadili hatua mbalimbali za maendeleo yaliyofikiwa kwenye maendeleo yao. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru ya mwaka huu ni umoja na mshikamano, ambayo ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Tunapoadhimisha miaka hii 62 kama taifa, tunajivunia sana kung'aa kwako kitaifa na kimataifa na jinsi ambavyo umeongoza nchi kupata mafanikio makubwa na yenye kujivunia, ikiwemo maono na mtazamo wako wa kuirejesha Tume ya Mipango. Chombo hiki ni muhimu sana katika kupata maendeleo kwa taifa, kwani inasaidia kubainisha hali halisi iliyopo, kubainisha fursa zilizopo, kuweka mipango, malengo na mikakati ya kufikia maendeleo endelevu. Maamuzi haya yanalenga kuwa na mfumo madhubuti wa kitaasisi wa kushauri, kuratibu na kusimamia shughuli za uandaaji, utekelezaji na ufuatiliaji na tathmini wa masuala ya mipango ya maendeleo ili kukuza uchumi wa taifa letu. Nina hakika kwa mwelekeo huu nchi itaongeza kasi ya mageuzi kiuchumi na maendeleo ya nyanja mbalimbali kwenye sekta zetu za maendeleo. Kamati hii, tume hii itakuwa na wataalamu ambao wamesomwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango, lakini pia itakuwa na wajumbe wa kamati ya kitaifa ya usimamizi wa dira ambayo sasa inataka kuandaliwa, na wajumbe hawa ni Waziri Mkuu mwenyekiti, Makamu wa pili wa Rais Zanzibar, mwenyekiti mwenza. Lakini pia itakuwa na waziri mwenye dhamana ya mipango kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri mwenye dhamana ya mipango na fedha kutoka serikali ya Zanzibar. Kutakuwa na waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu sera kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tuna waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais kutoka Zanzibar. Kutakuwa na katibu mkuu mipango na uwekezaji. Kutakuwa na katibu mkuu Wizara ya Fedha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kutakuwa na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha au PST kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutakuwa na mwenyekiti mwenza ambaye ni mwenyekiti mwenza kwenye Baraza la Biashara la Taifa. Huyu ni kutoka private sector au taasisi binafsi au sekta binafsi, ataungana hapa kuwa mwenyekiti mwenza wa TNBC. Katibu mtendaji Tume ya Mipango ambaye pia anakamilisha kuwa ndo mjumbe kwenye kamati ya kitaifa ya usimamizi wa dira. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa jukumu nililopewa leo ni nikiwa mwenyekiti wa kamati ya sherehe za kitaifa ni kutoa salamu kwa wadau na wananchi, lakini pia kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii kuhusu maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wetu pamoja na dira ya maendeleo ya taifa. Hivyo basi, baada ya salamu hizi, naomba sasa kwa heshima nikualike Mheshimiwa Rais ili kuzungumza na Watanzania. Karibu sana